Sasa tuangazie taarifa kutoka Baringo ambapo kaunti ya Baringo kwa muda imetambulika kwa kuzalisha asali halisi yenye ubora wa juu nchini na hata kusafirishwa hadi mataifa mengine. Aidha, wafugaji wa nyuki Baringo wanahofia kuwa huenda hilo likabadilika kutokana na wakulima wa nyanya wanaotumia kemikali ambazo zimekuwa zikipunguza idadi ya nyuki. Mike Chelo anaeleza changamoto za ufugaji wa nyuki huko Baringo.
Kwa muda kaunti ya Baringo imekuwa mstari wa mbele katika uzalishaji wa asali nchini na hata kuuzwa katika masoko ya kimataifa. Ufugaji wa nyuki ukiwa kitega uchumi na tegemeo la wengi ambao sasa wanahofia ongezeko la matumizi ya kemikali na wakulima wa nyanya. Wakulima wakisema utumizi wa kemikali hauchangii kufa na kupungua kwa idadi ya nyuki tu, bali unapunguza ubora wa asali ambayo imekuwa tegemeo kwa familia nyingi kiuchumi.
There is a lot of pesticide inatumika huko kwetu when it comes to farming. Inaharibu sana population ya bees, which at the end of the day reduces the production and even the quality of our own honey.
Tatizo kubwa sana ni uchomaji wa makaa. Hiyo ndio inaharibu mambo ya nyuki, nyuki inahama. Tatizo ingine pia ni wakati wanakosa nekta. Tusipopanda miti, si hatuna nyuki.
Wakizungumza katika kaunti ndogo ya Marigat wakati wa kuadhimisha siku ya nyuki ulimwenguni, washikadau wa kilimo nchini na idara ya utunzaji misitu wameonya dhidi ya ukataji miti na uchomaji makaa, wakisema hatua hiyo inachangia pakubwa kuharibika kwa makao na chakula cha nyuki.
The more trees we have, the more pollen we have, the more bee forage we have, the higher then the value and the of honey, and also the bees will increase in numbers.
We are encouraging farmers to use agroecological methods in their farms, reduce the use of pesticide use, and also the reduction of charcoal burning.
Changamoto hizi zinapozidi kuweka ufugaji wa nyuki katika kaunti ya Baringo kwenye hatari, wakulima wengi wanashikilia kuwa ufugaji wa nyuki utasalia kuwa tegemeo lao, wakitaka serikali na mashirika zaidi kuungana na kuokoa jahazi hili linalozama. Mike Chalo, TV47.